Au yule ambaye kazi yake kubwa ni magomvi, uhasama, uadui, ngenga, gubu, ana ugomvi na kila mtu, anawamaindi watu wote, watu wote wanamjua ni mgomvi, mpaka wazazi wake hazungumzi nao, ana ugomvi na mama yake aliyemzaa, pepo yake. Bwana Mtume anasema shikamana na mama yako mzazi, fa innal jannata tahta qadamaiha, hakika ya pepo iko chini ya nyayo zake.
Hayya 'alal falah.
Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia watu hawa hawasamehewi usiku wa nusu ya Shaaban. Watu hawa hawasamehewi usiku wa nusu ya Shaaban. Ikhwata al-Islami wal iman, ha nahnu fi shahri Shaaban, shahrin kana al-habibu sallallahu alayhi wasallam yukthiru fihi as-siyam. Ndugu zangu Waislamu, sote mnajua ya kuwa tayari tumo ndani ya mwezi wa Shaaban, mwezi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha mno kufunga katika mwezi wa Shaaban. Walamma suila sallallahu alayhi wasallam an dhalik, na alipoulizwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu, kwa nini unapenda sana kufunga mwezi wa Shaaban? Isma'u ma'i madha kana raddu alhabib sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihu Nasai kwa nambari 2356, anna Usama ibn Zaid qal, Usama ibn Zaid alipata kumuuliza siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu Sha'ban, ewe Mtume wa Allah, sijapatapo kukuona kufunga mwezi kwa wingi kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutoa siri ya mwezi wa Shaaban, akasema dhaka shahrun yaghfulu annasu anhu, ninapenda sana kufunga kwa wingi katika mwezi wa Shaaban kwa sababu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nayo, baina Rajabin wa Ramadan, ni mwezi uliokuwa baina ya Rajab na Ramadan. Na kama hilo halitoshi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa siri nyingine kubwa, siri nzito kabisa ya mwezi wa Shaaban, akasema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao matendo ya waja hunyanyuliwa na kupelekwa kwa Allah mlezi wa ulimwengu na walimwengu kwa ujumla. Allahu akbar! Ripoti za waja za mwaka mzima za miezi 12 Kumbe hupandishwa kila mwaka ndani ya mwezi wa Shaaban. Wa huwa shahrun, na mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, ni mwezi ambao matendo ya waja, ripoti za waja, faili za waja za mwaka mzima hupandishwa na kupelekwa kwa Allah mlezi wa ulimwengu na walimwengu kwa ujumla. Fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim, nami Muhammad ninapenda matendo yangu yanyanyuliwe, faili langu lipelekwe kwa Allah, ripoti zangu zipelekwe kwa Allah, ili hali nimefunga. Naam, ikhwata alislami wal iman, أحباب رسول الله، وليس هذا فحسب، بل أخبرنا الحبيب صلى الله عليه وسلم. Na si hilo peke yake, bali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha katika hadithi yake iliyo sahihi aliyoipokea al-Imamu Tabarani na ikaja katika Sahihul Jami' kwa nambari 771, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha ya kuwa inapofika katikati ya mwezi wa Shaaban, unapoingia usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, haya ndiyo yatakayotokea. Katika hadithi hii iliyo sahihi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kana lailatun nisfi min Shaaban, pindi ambapo nusu ya mwezi wa Shaaban unapoingia tu, ittala Allahu ila khalqih, Allah jalla fi ulah huwa tazama waja wake, huwa kagua waja wake, huwa tathmini waja wake. Fayaghfiru lijamii lmuminin, Allah hutoa msamaha, huwafutia waumini wote madhambi yao usiku wa nusu ya Shaaban. Wayumli lilkafirin, na huwapa muda makafiri, huwarefushia muda makafiri, huwarefushia kamba makafiri, ili wapate kuchuma zaidi na zaidi madhambi na maovu na wazidi kupotea. Kisha Bwana Mtume akasema, wayadau ahla alhiqdi bihiqdihim hatta yadau, kisha Allah atawaacha wenye chuki, wenye chuki binafsi, wenye roho mbaya, wenye roho ya korosho, wenye hasad, wenye kisokoro kwinyo. Allah atawaambia malaika, huu ni usiku wa nusu ya Shaaban, wafutieni madhambi waumini wote, wapeni muda makafiri wote na warefushieni kamba. Kisha atasema wenye chuki, wenye roho ya kupinda, wenye roho ya korosho, wenye chuki binafsi, wanachukia wenzao bila ya sababu, hao wawekeni kando, msiwafutie madhambi. Ofa yangu haiwahusu, msamaha wangu hauwahusu. Wayadau ahla alhiqdi bihiqdihim hatta yadau, na atawaweka pembeni wale wenye chuki, tabia za chuki, roho ya chuki, moyo wa chuki. Atawaambia malaika hawa, msiwafutie madhambi hatta yadau, mpaka wabadilike na waache tabia zao za chuki, chuki binafsi, watakase nafsi zao, nyoyo zao, vifua vyao kwa ujumla. Subhanallah, hawa ndio wasiosamehewa Katika usiku wa nusu wa mwezi wa Shaaban. Allah huwasamih waumini wote na huwa refushia kamba makafiri wote katika waumini, kama wapo ambao wenye tabia ya chuki, kuchukia chukia watu, kisa na mkasa labda Allah kawapa neema fulani, kisa na mkasa labda Allah kawapa kitu fulani, wanachukia watu pasina sababu. Allah atawaambia malaika hawa waacheni, msiwafutie madhambi, msamaha wangu hawa hauwahusu mpaka waache tabia zao za chuki binafsi dhidi ya waja wenzao. Na katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, aliyoipokea Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 1390, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, inna Allaha la yattali'u fi lailati nisfi min Sha'ban, hakika ya Allah pindi tu usiku wa nusu wa Shaaban unapoingia tu huwatazama waja wake, huwakagua waja wake, huwatathmini waja wake, fayaghfiru lijamii khalqih, huwafutia madhambi waja wake wote, huwasameh waja wake wote isipokuwa hawa wawili wafuatao. Tega sikio ndugu yangu Muislam, illa limushrikin, nambari moja, hatomsameh mshirikina, mwenye tabia za ushirikina, mwenye kuendekeza dhambi ya shirki, dhambi ambayo ni nambari moja mbele ya Allah katika madhambi yote. Mshirikina popote pale alipo aipokee hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, zimfikie salamu hizi za Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad anawaambia pindi ambapo usiku wa nusu wa Shaaban unapoingia, Allah huwakagua waja wake, huwatazama waja wake, huwatathmini waja wake, kisha hutoa msamaha kwa waja wake wote. Fayaghfiru lijamii khalqih, huwasameh waja wake wote kwa ujumla, isipokuwa waja wa aina mbili, illa limushrikin, nambari moja, hatomsameh mshirikina. Shirki ni dhambi ya kwanza mbele ya Allah jalla fi ula. Na ajabu iliyoje, sisi umma wa mwisho, umma wa Muhammad, kipenzi cha Allah, imamu wa manabii na mitume, sayyidu sadat wa qaidu alqadat, arrahmatu almuhdah والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا محمد. Ajabu iliyoje mtume wetu Muhammad, kama mtume wa mwisho na nabii wa mwisho aliyekuja kuziba na kukamilisha utume na unabii katika muda wa miaka 23. Ametufundisha umma wake tauhid, akatutahadharisha na shirki, lakini bado katika umma wake wako ambao hawana imani juu ya Mola wao, muumba wao, mlezi wao Allah jalla fi ulah. Ni wangapi katika sisi shirki bado tunaiendekeza? Wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun. Allah anasema katika suratu Yusuf, wala wengi wao si wenye kumwamini Allah isipokuwa wengi wao ni wenye kufanya shirki. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza.
Dhambi nambari moja anasema al-ishraku billah, kumshirikisha Allah jalla fi ula. Kama hili halitoshi, nenda katika Suratul Maida sura ya 5, angalia Allah anatoa ahadi nzito kwa washirikina, anasema innahu man yushrik billah, hakika yake mwenye kumshirikisha Allah, mwenye kufanya shirki, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, huyo Allah bila ya shaka amekwisha haramishia kuingia peponi. Wa ma'wahu an-nar, na mafikio yake ni moto wa Jahannam. Wama lidhalimina min ansar, na wale washirikina waliodhulumu nafsi zao kwa kuendekeza shirki, wasipotubia hapa duniani, wasipoacha shirki hapa duniani, akhera hawatopata wa kumnusuru, na mafikio yao ni katika moto wa Jahannam. Katika Suratul Bayyina aya iliyo maarufu, Allah anasema wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha, na washirikina wataingia katika moto wa Jahannam na watakaa ndani yake milele. Kama hilo halikutoshi, nenda katika Suratu Zumar, Allah anasema walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa latakunanna min alkhasirin. Ewe Muhammad, umeletewa wahyi na ikapelekwa kwa wale waliokuwa kabla yako ya kwamba wewe Muhammad ukija kutereza, ukibugi, ukafanya shirki, matendo yako yote mazuri yatabatilika na kuharibika, na utakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Naam, mtu wa kwanza kabisa ambaye msamaha wa Allah haumhusu usiku wa nusu wa Shaaban ni wale wenye kufanya shirki. Je, wa pili ni nani? Na kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad? Kipi na yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Kipi sasa alichokisema Bwana Mtume Muhammad, na yapi aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad, na yupi mtu wa pili ambaye hatopata msamaha wa Allah katika usiku wa nusu wa Shaaban? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allahu wasameh waja wake wote makosa yao pindi unapoingia usiku wa nusu wa Shaaban, isipokuwa washirikina. Lakini mtu wa pili akasema au mushahin, au yule ambaye kazi yake kubwa ni magomvi, uhasama, uadui, ngenga, gubu, ana ugomvi na kila mtu, anawamaindi watu wote, watu wote wanamjua ni mgomvi, mpaka wazazi wake hazungumzi nao, ana ugomvi na mama yake aliyemzaa, pepo yake. Bwana Mtume anasema shikamana na mama yako mzazi, fa innal jannata tahta qadamaiha, hakika ya pepo iko chini ya nyayo zake. Bwana Mtume anasema kuhusu baba, Mzazi mmoja, baba mmoja alipokuja kwa Bwana Mtume akasema, ya Rasulullah, nimemzaa huyu mtoto wangu wa kiume, nimemlea kwa shida na tabu, nimempa kila anachokitaka. Alipokuwa mtu mzima akapata mali, leo ananizuia mimi kuchukua katika mali zake, hata nikimwomba chochote ananikatalia. Kama hawa wako wengi, bila ya haya wala ya aibu, anamuuliza baba yake, baba, hii wewe ya nini? Mwanangu nisaidie 100,000. Ya nini? Wallahi huu ni waasi wa hali ya juu kumuuliza baba yako ni ya nini au mama yako. Ulipokuwa mdogo unaomba puto, hasemi ya nini. Unaomba mpira, hakwambii ya nini. Chocolate hakwambii ya nini. Mangapi umemwomba hajawahi kukukatalia ukiwa mdogo. Leo umekuwa mkubwa, ba wewe si unapata kila kitu, ya nini? Baba anamshtaki mtoto wake mbele ya mahakama ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume amemwita yule kijana, hakutaka istifsar kwake ilikuwaje na wala mawaidha. Alimwambia, anta wa maluka li abik. Wewe sikiliza Mtume anavyokuambia. Alimwambia kijana mwenzako, wewe kijana unayejiona leo ni bosi, unajiona ni tajiri, unajiona ni mheshimiwa, una cheo, mzazi wako akikuomba unamkatalia, mzazi ambaye ni pepo yako. Radhi za Allah ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Bwana Mtume anamwambia, wewe si chochote wala lolote, mali zako si chochote wala lolote, hakika yako wewe na mali zako vyote hivyo ni milki ya baba yako mzazi. Kama ulikuwa hujui, pokea leo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa wewe ni chumo la baba, baba anakumiliki wewe, wewe mwenyewe umezaliwa na yeye, mali yako na kampuni yako yote na baba yako. Ajabu leo unamkatalia baba yako kumsaidia. Ndugu yangu Muislamu, au mushahin, Bwana Mtume anasema mtu wa pili ambaye Allah hatomsameh makosa yake ni yule mwenye magomvi na watu, uhasama na watu, uadui na watu. Leo ni wangapi katika sisi khamsa salawat, anaswali sala tano mashallah, kaishika dini mashallah, anafunga kila Jumatatu na Alhamis mashallah, anafata Quran mashallah, anafata sunna za Mtume mashallah, anafata tabia za Mtume mashallah, lakini hakuna mtu mwenye tabia mbaya kama yeye. Ana uhasama na kila mtu, uadui na kila mtu, hikdi na kila mtu, chuki binafsi na kila mtu. Bwana Mtume anasema huyo naye Allah atasema msimsameh makosa yake. Ikiwa haya yote hayatoshi Muislam, pokea katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2565, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tuftahu abwabul janna, hufunguliwa milango yote minane ya pepo, yauma al-ithnaini wal khamis, kila Jumatatu na kila Alhamis Allah hutoa amri, fungueni milango yote minane ya pepo. Kisha ni nini sasa? Fayaghfiru Allahu, Allah humsameh kila Jumatatu na Alhamis, likulli abadin, humsameh kila mja, la yushrik billahi shay'a, hamshirikishi Allah na kitu chochote. Makosa anayo, madhambi anayo, hakuna aliyetakasika, lakini anajitahidi kweli kweli kumpwekesha Mola wake na asifanye dhambi ya shirki. Bwana Mtume anasema Allah hutoa amri kila Jumatatu na Alhamis, milango ya pepo yote minane huwekwa wazi na hufunguliwa, na kisha Allah huwasameh waja wake wote Wasiofanya dhambi ya shirki. Kisha akasema illa rajulan, isipokuwa mtu mmoja tu hatomsameh, hata kama ni mtu wa tauhid, hata kama anampwekesha Allah, hata kama hafanyi shirki. Ni nani huyo? Bwana Mtume anasema illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye baina yake na baina ya ndugu yake pana uhasama, pana uadui, pana sintofahamu baina yake na baina ya ndugu yake, huyo hatosamehewa madhambi. Hivi wangapi katika nyinyi Waislamu, wangapi katika sisi Waislamu tunaofunga kila Jumatatu na Alhamis katika kufata athari ya Bwana Mtume Muhammad, mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad, manhaj ya Bwana Mtume Muhammad, sunna ya Bwana Mtume Muhammad, pamoja na kufunga kwako, lakini msamaha wa Allah kila Jumatatu na Alhamis hauipati kwa sababu una magomvi na huyu na yule na husemeshani na huyu na yule. Katika lugha za kimjini tunasema inakula kwako kila Jumatatu na Alhamis. Kwa nini unafunga? Unatafuta radhi za Allah. Kwa nini unafunga funga za sunna? Unajaribu kujifananisha na kuenzi sunna za Bwana Mtume Muhammad. Sunna ya akhlaq iko wapi? Mbona wewe na huyu hamwongei? Mtoto wa ammi yako hamwongei, ndugu yako baba mmoja mama mmoja hamuongei, mfanya biashara mwenzio hamuongei, muumini mwenzako sala tano huzungumzi naye. Kila Jumatatu na Alhamis msamaha wa Allah huwezi kuipata, bali Allah atawaambia malaika, andhiru hadhaini hatta yastaliha, hawa wawili wagombanao, hawa wawili wazee wa uhasama, hawa wawili wazee wa ngenga, hawa wawili wenye uadui, muwaweke pembeni, hata kama hawafanyi dhambi ya shirki, msiwafutie madhambi yao hata yastaliha, mpaka wapatane. Wagombanao ndio inakula kwao. Ingawa Waswahili tunasema wagombanao ndio wapatanao, lakini kitauhid wagombanao ndio inakula kwao. Hawatopata msamaha wa Allah kila Jumatatu na Alhamis, na hawatopata msamaha wa Allah kila usiku wa nusu wa Shaaban. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1664, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2559, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia, ametunasihi, ametukataza, akatuambia la tabaghadu, wafuasi wangu, umma wangu, msichukiane. Dunia yenyewe ni fupi ndugu zangu, haujui utaondoka lini nami nitaondoka lini. Ukifa hali ya kuwa una watu chungu nzima hauzungumzi nao, inakula kwako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku utakapotangulia mbele ya haki. Wala tahasadu, wala msihusudiane, wala tadabaru, wala msisusane, msihamane, msigurane, msipeane mgongo. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah walio ndugu, walio pamoja. Walidhalika katika Suratul Hujurat aya nambari 10 Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo Waislamu ni ndugu. Leo ndugu yako wewe unamtangazia uadui, ili hali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwisha, Allah amekwisha sema Waislamu ni ndugu. Hakusema Waislamu ni watu wa kuhusudiana au wala kugombana. Katika Jamiu Tirmidhi hadithi nambari 2510 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwisha tuambia ya kuwa kuna maradhi ya aina mbili, kuna magonjwa ya aina mbili, magonjwa ya Manasara na Mayahudi. Waislamu nao watakuja kuambukizwa magonjwa hayo.
Sikiliza sasa Bwana Mtume anavyosema, dabba ilaikum daul umami qablakum, imekwisha wafikia maradhi ya nyumati zilizokuwa kabla yenu, imekwisha waingilia maradhi za umma waliokuwa kabla yenu. Alhasadu, gonjwa la hasad, walbaghdha, na gonjwa la chuki binafsi. Laiti kama kuna chombo cha kupima nani kaathirika na gonjwa la hasad na nani kaathirika na gonjwa la chuki binafsi, chombo hicho kikaletwa msikitini kama chombo cha kupima malaria au sukari, tukachanjwa kila mtu, damu zikachukuliwa, huenda msikiti mzima tuko ICU, wote tukawa tuna gonjwa la hasad na chuki binafsi na roho ya korosho na kisokoro kwinyo. Bwana Mtume anasema magonjwa ya aina mbili ya nyumati zilizopita zimekwisha waingilia, gonjwa la hasad na gonjwa la chuki binafsi. Kisha akaanza kuifafanua gonjwa la chuki binafsi, akasema walbaghdha, na chuki binafsi, walbaghdha, na tabia ya kuchukia watu hovyo, tabia ya kuwa na chuki, roho ya chuki, nafsi ya chuki, moyo wa chuki. Bwana Mtume anasema hiya alhaliqa, chuki ni kinyozi, ni kinyozi. Kisha namna alivyokuwa ni fundi mkubwa Bwana Mtume Muhammad, mfasaha nambari moja ulimwenguni, akasema la aqulu tahliqu ash-sha'r, sisemi kinyozi huyu, kifaa hichi kinachonyoa, sisemi kinanyoa nywele za mtu, bora zingenyoa nywele zako ndugu yangu. Walakin tahliqu din, lakini hunyoa kabisa dini ya mtu. Nini maana yake? Maana yake mwenye tabia ya chuki binafsi, roho ya chuki, roho ya korosho, roho ya kwa nini, roho ya kisokoro kwinyo. Bwana Mtume anasema huyo dini hana, imekwisha pigwa siku nyingi, ni kipara huyo. Kisha akasema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamtoingia janna peponi mpaka muamini. Wala tu'minu, na wala hamtoamini, hatta tahabu, mpaka mupendane. Sunna kupendana na ni bid'a kuchukiana. Sunna ukimpenda mwenzio mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Bwana Mtume kasema idha ahabba ahadukum akhahu falyukhbirhu, mmoja wenu akimpenda ndugu yake kwa ajili ya Allah amwambie ndugu yangu nakupenda kwa ajili ya Allah. Sisi leo sunna hii hatuitekelezi ya kupendana kwa ajili ya Allah, na ikatokea ukampenda mtu kwa ajili ya Allah, ukamwambia inni uhibbuka fillah, hakika yangu nakupenda kwa ajili ya Allah, nawe rejesha useme ahabbaka Allah alladhi ahbabtani min ajli, akupende Allah ambaye umenipenda kwa ajili yake. Lakini sisi leo tunaigeuza sunna hii, badala ya kupendana tunachukiana. Basi baki na chuki yako, siri yako baina yako na Mola wako, unaitangaza. Mimi simkubali yule, mimi namaindi sana yule, mimi yule namchukia. Babu, imekula kwako, dini huna. Mtume anasema muda wa kuwa unathibitisha una chuki binafsi, chuki ile imekwisha nyoa dini yako yote, umebakiwa na upara. Waislamu, kwa kuhitimisha khutba yangu katika suratu Al-Hashri aya nambari 10, Allah subhanahu wa ta'ala alipowazungumzia Almuhajirun katika aya nambari 8, masahaba wa Makka, aya nambari 9 akawazungumzia Al-Ansar, masahaba wa Madina, aya nambari 10 katuzungumzia mimi na wewe tuliokuja baada ya masahaba.
Allah akasema, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya masahaba ni attabi'un wa tabi'u tabi'in wa tabi'ihim ila yaumiddin, hadi mimi na wewe ni waliokuja baada yao. Yaqulun, wanasema, wanapaswa waseme katika mafundisho ya Qur'an, sisi tuliokuja baada ya masahaba tunapaswa kuomba dua hii, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. E Allah, tusameh makosa yetu sisi na ndugu zetu waliokwisha tutangulia katika iman. Wala taj'al fi qulubina ghillan, wala usijalie katika nyoyo zetu vifundo, mafundo, lilladhina amanu, dhidi ya wale walioamini. Allah ametuagiza kuomba dua hii mara kwa mara, tuwaombee ndugu zetu waliokwisha tutangulia mbele ya haki. Allah awasameh makosa yao na atusameh nasi. Kisha tumuombe atakase nyoyo zetu, nafsi zetu, roho zetu, asijalie tukawa tuna roho ya korosho dhidi ya wale walioamini. Tuishike dua hii, tushike mafundisho haya, ni mafundisho ya Kiquran na Quran imetutaka tufanye hivyo. Tumwombe Allah jalla fi ulah atakase nafsi zetu na mioyo yetu dhidi, ili tusiwe na roho ya kupinda na roho ya korosho na roho ya chuki na mafundo dhidi ya wale walioamini. Waislamu, turudi kwa Allah. Waislamu, tutakase nafsi zetu, nyoyo zetu, tujitathmini Waislamu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa hapa unakuja, nami namwomba Allah Arrahmanu allama alquran, mimi na wewe tufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani tena tukiwa salama salmin, tukiwa na afya njema, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Hakuna jambo kubwa katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kama kusafisha nafsi yako, kifua chako, roho yako. Malizana na ndugu zako, patana na ndugu zako. Vinginevyo, ikiwa Jumatatu na Alhamis unafunga funga za sunna, milango ya pepo hufunguliwa, hutolewa msamaha kwa watu wote wasiomshirikisha Allah isipokuwa wagombanao. Niambie, ibada ya funga ya Ramadhan utapata msamaha wa Allah? Endelea na kukomaa kwako. Baadhi wanasema mimi nakomaa, mimi sirudi nyuma, nishafunga vioo, tusijuane mpaka akhera, na jeneza langu usiliguse. Yahwen alaik, ya khasara alaik, wa imekula kwako, umepata khasara, hujitambui, maskini wa Mungu. Endelea kukomaa, akhera utakuja kukoma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ila kitabika wa sunnati nabiyyika raddan jamila. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan ya Rahman, ya man allama alquran, ballighna Ramadan wa nahnu fi sihhatin wa afiyah. Allahumma jammilna bil afiyah was salama. Allahumma inna nas'aluka al afwa wal afiyah wal mu'afat ad-daima fi dinina wa dunyana wa akhiratina wa anfusina wa ahlina wa amwalina. Allahumma astur awratina wa amin raw'atina. Allahumma ihfazna jami'an min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina, wa na'udhu bi'azamatika an nuqtala min tahtina. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
حي على الفلاح.